Demu wa Facebook is the only real legit celebrity in the whole Kenya, in the whole of Kenya, like Kenya mzima, huu dem ndo celebrity ambaye ni mkweli na mlegit. Guys, ushaisikia msemo inasemanga "there is love at home"? Ushaisikia hiyo msemo? Yaani zunguka kote duniani, lakini ukiona tu the world is unfair to you, rudi kwa mama yako. There is love at home. Nimeona wengi mnachekelea demu wa Facebook, mnanununu sana, mnaongea, mna complain sana just because demu wa Facebook alipelekwa labor ward na babake na mamake. Yaani wazazi wake walikuwa side by side na yeye, mama hapa, baba hapa. Alikuwa na a very strong backup, yenye backup ambayo ilikuwa inaelewa the situation she's in more than any other person. Wengi mumeweza kumjudge ati yo baby ma, baby bab, sijui baby father alikuruka, baby father anakuview kwa comment section kama sisi watu mumeongea. Mumeongea. Do you know how it means kukuwa supported by your family? Do you know the kind of sweetness yenye inakujanga by kujua your parents are supporting you well? Do you know the kind of sweetness inakwanga that, yani ukijua uko financially stable, your parents are financially stable, ni wewe umewafanya wakuwe financially stable, ni wewe umewaka ukakuwa financially stable, and now someone alikuruka just because juu ya mimba moja tu, hata sisi moja. Do you know the kind of sweetness? The other video the other day I did nikawaambia hivi. Mtu kama demu wa Facebook sometimes inaweza kuwa hata si mtu alikuwa anahitaji marriage ama mwanaume, she only needed the baby. Niliwaambia hivyo. Why? Because ni mtu already amejijenga. So nani aliwaambiaga just because hamujaona mwanaume akisupport mtu hapo, sijui eti inamaanisha ati umechukiwa ama uko ati broken ama nini? Probably ni choice ya demu wa Facebook kuwa pale na wazazi wake. And actually kuna in some moments in your life your parents should witness. Some moments your parents wanafaa witness in your life. Ni kama venye mtu akisafiri na ndege for the first time, yani safari ya mbali, akirudi inakwanga ni vizuri wazazi wampokee airport to experience that. Ayi guys, mkabati oh, ulirukwa sijui nini, ulirukwa. Hebu tuambiane ukweli. Between mwenye alizalisha demu wa Facebook, if at all alimuruka, na demu wa Facebook sai, who is doing better? Ama who is better? Si ni demu wa Facebook, you guys? Si ni demu wa Facebook? Kwani hata ukiwa na pesa ukipata mtoto unataka nini ingine? Ukiwa tuna uwezo wa kuweka mtoto wako vizuri, what else do you want? What else? Imagine kukuwa na that true love and the same time they are praying for you. Babake demu wa Facebook ni pastor. Mumeona pale babake demu wa Facebook akisaini kuingia theater. Yani he was the one responsible. Nitasainia mtoto wangu hii aingie theater na at the same time nitamuombea before aende theater. Do you know how the kind of faith yenye mtu anakuanga nayo na yani unakuwa nitawaelezaje that feeling? Ni kama demu wa Facebook atakaa apone alafu arudi awaelezee the kind of feeling iko hapo, kujua kabisa like hizi document hujasainiwa na mtu fake. Some of you mko na wanaume, mmesimama na wanaume, lakini hao wanaume ni kina Jonas, wale Jonas wa pale Polygamist. Na ndo sababu mna judge demu wa Facebook because ako na wazazi wake, the only true people who loves her, because ako na true love yenye nyinyi hamuna. Some of you mnasapotiwa na kina Jonas. Time anakusainia documents za kuingia theater, anapinduka anachati mwingine anamwambia hiki kimama kimenieka hapa kinanisumbua, kimekaa sana bila kuzaa, kiko very lazy. Some of you kina Jonas, muko na kina Jonas. So kindly wacheni hii ati mumu sijui niziite aje, ati pretense, ati oh, ati alirukwa, alipewa mimba akarukwa. Wengine hata tunapeangwa mimba na tunarukana sisi wenyewe tukuwa na hiyo mimba. So stop thinking just because someone alikuwa na mimba alirukwa. Some people wanarukanga na hiyo mimba. Why? Because that was my only problem. Unaiweka mpamu inaingia fu inaruka.
Wachana na demu wa Facebook. Na mtu ako na akili hawezi ingililia demu wa Facebook. I'm telling you the truth. Mtu uko na kaakili huwezi ingilia demu wa Facebook. I'm telling you the truth. Huwezi. Huwezi. Yaani huwezi hata kidogo. Huwezi. Hata usienye ameanza kuzalia ni zenye some of you can't afford. Mnajua venye kuzaa siku hizi imekuwa expensive. Unajua ni kama nitachukua tu muda hivi nikuje niwaelezee budget ya kuzaa. Hata mimi niliingia hosi hivi 3 months ago, 4 months ago nimeingia kwa hosi hivi kuzaa, nikaona ni kama ni shamba nimenunua. I never thought that kuzaa imekuwa that expensive. So ukiona mtu amerukwa, either amepewa mimba, amerukwa na ameenda hosi mzuri kuzaa, congratulate that person na mwache roho za wivu, roho za kujipretend. Hivyo unafurahia kushikilia mwanaume, shikilia. Wengine mnashikilia mwanaume anashikilia kwingine, anashikilia ni chain, mnashikilia chain. You are there to, yani umeshikilia chain imezunguka Nairobi mzima. Mimi sijui kwa nini but sipendi kuona watu wakiingililia demu wa Facebook. I love this girl so much. I love this girl so much. And mjue demu wa Facebook anakuanga na good luck kwa life yangu. The other video I did about demu wa Facebook, trust you me, nilifanyanga hii video time alifanyanga, aliweza kureveal kwamba no, nilifanya hii video about what was it about, eh? About ye kujipanga and how she is, she's like the way ako na akili, and it was about time alifanya sijui ile matwins whatever hiyo hiyo. I did a video. The same day I did a video was the same day nilishikwa na labor pain na nikazaa. And guess what? Nilikuwa na kitu inaitangwa e-blue, ni e-blue bath ama whatever. Ushai labor for like 1 hour na ukapata mtoto. Yeah, that was me. Sasa juu nilikuwa natembea. Mimi sikuwa natembea. Mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba, mimi nimelala nikiwa na, nilikuwa nalala jioni tu jioni. Kutembea labda niende Kasarani ni watch Kasarani Stadium, labda niende Nyayo Stadium ni watch mpira. That was me. Labda niende TRM kwa mall, like that was me. Na nili labor for 1 hour na nikapata mtoto. This girl anakuanga na good luck. Bwana wenye mnaingilianga demu wa Facebook sijui mnakuanga mnatakanga tu watu fake. Si mwende mkasupport kina Alicia Kanini. Watu wenye mnaingilianga demu wa Facebook kwa mitandao sijui mnatakanga aje. Mnatakanga tu watu fake kwa social media when demu wa Facebook is not, oh, again mtu mwenye mwa venye hata amefura miguu juu ya kuzaa. Mwanamke amepitia hii pain yote, mnatoa wapi nguvu ya kumuingilia? Sasa hata mumcongratulate as a mother. Moja na mambo ya kutaka ati huyu baba mtoto amemruka, amerukwa, amerukwa. Ni wa kwanza kurukwa. In fact ni yeye wa kwanza kurukwa na akose kulia kwa mitandao. Ni yeye wa kwanza kurukwa na bado aweze kuafford hosi mzuri. Mtu amefura miguu, mtu amefura hadi uso juu ya ile condition ya kuitwa mama. Wewe bado uko hapo tu na focus na mwanaume. Wakati wengine wenu mulibeba mimba, wazazi wenu wakawafukuza nje. Kama ni wangapi mlitupwa nje na wazazi wenu mkiwa na hizo mimba, eh? Alafu kuna demu wa Facebook wazazi wake wanampeleka hadi wanamsainia document za kuingia theater. Ni jealousy na ni wivu inawasumbua you guys. I know ni wivu, hata mseme msiseme ni wivu. Demu wa Facebook is doing so well, na demu wa Facebook kwa mtandao ametuonyesha that focus yake ni family. This girl is so invested kwa family yake more than any other celebrity in Kenya. In fact, she is the only real celebrity in Kenya. Demu wa Facebook is the only real legit celebrity in the whole Kenya, in the whole of Kenya, like Kenya mzima, huyu dem ndo celebrity ambaye ni mkweli na mlegit. Prove me wrong guys.